Gilly Bonny Online TV.
One day please select the IGP Wankyo Ramadhan Nyigesa. Alafu
Piga makofi tena. Asante sana.
mimi nifanye naye kazi, na mimi naamini nitafanya makubwa.
Miongoni mwa majina ambayo yametikisa vichwa vya habari katika siku za karibuni ni pamoja na aliyekuwa kamanda wa polisi mkoani Kagera Wankyo Nyigesa, ambaye uteuzi wake ulitenguliwa katika nafasi aliyodumu kwa siku 56 peke yake. Wankyo alianza kutikisa kwenye vyombo vya habari hususan mitandao ya kijamii siku chache zilizopita kufuatia kauli yake kuwa anatamani wadhifa wa juu zaidi ndani ya jeshi hilo ambao ni ukuu wa jeshi la polisi IGP, jambo ambalo lilitafsiriwa kuwa ni utovu wa nidhamu kulingana na miongozo ya kijeshi. Jeshi la polisi kupitia msemaji wake David Misime lilitoa taarifa kwa vyombo vya habari juu ya mabadiliko ambayo yamemtoa Wankyo katika wadhifa wake wa URPC na kurudishwa makao makuu ya jeshi Dodoma, huku nafasi yake ikijazwa na aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa, kamishna msaidizi wa polisi William Mwapagale. Wankyo amekumbana na uhamisho huo ikiwa ni siku 56 pekee tangu ahamishiwe mkoani Kagera akitokea mkoa wa Pwani ambako alifanya kazi kwa miaka miwili. Taarifa hiyo ya Misime iliweka wazi kuwa uhamisho huo umefanyika kupitia uchunguzi dhidi ya kauli aliyoitoa Wankyo na kuwa swala hilo limeanza kufanyiwa kazi na matokeo ya uchunguzi yatafikishwa kwenye mamlaka husika za kinidhamu kwa hatua zaidi. Kufuatia hatua hiyo, vyanzo mbalimbali vya jeshi la polisi vimeeleza kuwa adhabu tatu zinazoweza kumkumba kamanda huyo. Wankyo alitafutwa kuzungumzia swala hilo lakini simu yake hakufanikiwa kuipokea. Sakata hilo lilianzia katika hafla ya kumwaga iliyofanyika Kibaha mkoani Pwani, ambako Wankyo alitamka hadharani matamanio yake ya kuwa mkuu wa jeshi la polisi na kuahidi endapo atateuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan atafanya kazi hiyo kwa ufanisi mkubwa. Nilikuwa najiandaa kuwa DCI lakini nafasi ya DCI ikachukuliwa. Nikajiandaa kuwa kamishna wa polisi Zanzibar, wakachukua. Sasa hivi najiandaa kuwa IGP na ninaamini Rais Samia maombi yangu anayasikia. Siku moja tafadhali niteue Wankyo kuwa IGP. Mimi ninaamini nitafanya kazi kubwa. Huwa ninaomba sana mama siku moja anione tu, alafu anitamke tu niwe IGP. Mimi nitamuomba nifanye miaka miwili alafu nimwambie mama na kukabidhi naondoka. Unaonaje hapo? Aliendelea kusema, najua IGP aliyopo hajafanya makosa, anafanya mazuri, lakini mimi nitafanya mazuri zaidi. Binadamu lazima uone ndoto kubwa. Siwezi kuendelea kuota kukubali kamanda, nataka niote nafasi hizo kubwa ili nifanye makubwa kwa nafasi ya Watanzania wengi kuliko ninavyofanya sasa kwa mwaka mmoja. Kama Mheshimiwa Rais ataomba kwa Mungu akamuonyesha mimi, hatakuwa amekosea, atakuwa amepata mtu sahihi kwa wakati sahihi. Kulingana na mwongozo wa jeshi la polisi, Wankyo ni mteule wa rais kulingana na cheo alichonacho, hivyo hatima yake iko mikononi mwa Rais Samia. Hata hivyo, kwa mujibu wa sheria na taratibu za kijeshi, ofisa wa cheo chake anapofanya makosa aina hiyo na likathibitika, inaelezwa kuwa IGP anaweza kupendekeza kwa rais avuliwe cheo au ataafishwe kwa manufaa ya umma ama akapewa onyo. Septemba 24, 2019, akiwa katika ufunguzi wa kikao cha maafisa waandamizi wa jeshi la polisi kilichofanyika jijini Dar es Salaam, IGP Sirro alisema tatizo linalosumbua jeshi hilo ni unafiki na alisisitiza kuwa mwenye wadhifa kama wake yupo mmoja tu. Tatizo linalotusumbua sisi jeshi la polisi pia ni unafiki. There is no way, hakuna njia tutakuwa IGP zaidi ya mmoja. Mimi sikujichagua, natamani kumaliza nafasi yangu jeshi la polisi likiwa na heshima yake. Jeshi hili likiharibika, tumeharibikiwa wote, na mimi siwezi kumweleza mtu ama kumwekea mtu kinyongo, mie sio wa aina hiyo. Kwa hivyo niwaombe ushirikiano. Sirro aliteuliwa kuwa mkuu wa jeshi la polisi Mei 28, 2017 na Rais Dr. John Magufuli, akichukua nafasi iliyoachwa wazi na Ernest Mangu aliyeteuliwa na Magufuli kwenda kuwa balozi na amekaa kwenye wadhifa huo kwa miaka 5, huku kukiwa na tetesi kuwa anakaribia kustaafu. Baadhi ya maafisa wa polisi walioko kazini na waliostaafu walizungumza na kueleza kuwa Tangu video ya Wankyo ilipoanza kusambaa, waliona ina matatizo mawili. Moja ni kudharau mamlaka ya juu yake kwa maana ya IGP, na ni kudharau cheo cha rais. Mamlaka ya uteuzi ya RPC ni ya IGP, lakini anaitia saini kuidhinisha ni rais. Sasa kama labda Court Martial, mahakama ya kijeshi itaona ana makosa, ndio watapendekeza adhabu anayoweza kutoa rais kwa muhusika. Mwingine alisema ili kulidhibiti hilo ni lazima iundwe timu ya maafisa waandamizi walioko juu yake ambao watachunguza kosa hilo na kulitolea mapendekezo ya kipi kifanyike. Ni mara nyingi timu hii hufanya kazi kama mahakama kabisa, na kama watabaini kosa ni kubwa, wanaweza kupendekeza ashushwe cheo. Ofisa mwingine ambaye amestaafu akiwa na cheo cha mrakibu msaidizi wa polisi ambaye naye hakutaka jina lake litajwe, amesema kuna maneno ambayo RPC huyo aliyazungumza yanamaanisha kuwa IGP aliyopo hatoshi. Ukimsikiliza anaomba ateuliwe kuwa IGP, alafu anasema atafanya mambo makubwa zaidi. Tafsiri yangu mimi ni kwamba alikuwa anamsema indirect, sio moja kwa moja IGP ambaye ni bosi wake kuwa hafanyi vizuri. Kwa mujibu wa afisa mwingine ambaye yuko kazini, endapo Wankyo atabainika kutenda kosa hilo kwa kudhamiria, adhabu yake inaweza kuwa kunyang'anywa cheo au kustaafishwa kwa manufaa ya umma. Naweza tusikilize sehemu ya maneno ya Wankyo wakati akiomba cheo kwa Rais Samia.
One day please select the IGP Wankyo Ramadhan Nyigesa. Alafu
Piga makofi tena. Asante sana.
mimi nifanye naye kazi, na mimi naamini nitafanya makubwa. Huwa ninaomba sana mama siku moja aniote tu alafu anitamke ni wa IGP. Mimi naomba nifanye miaka 3 tu, alafu baadaye nimwambie mama mimi na ukabidhi naondoka. Unaonaje hapo? Unaonaje hapo? Kule mkoa nao kwenda kule kuna changamoto sana za armed robbery za barabarani, lakini nashukuru tangu nimefika kule armed robbery zipo. Kuna misitu minene sana, lakini nimekuta wenzangu waliotangulia pale wana utaratibu wa barrier, road blocks takriban 18. Nimewahi kuhesabu ziko kama 15 hivi barriers. Usiku na mchana askari wanakaa porini kwa mwezi, kila siku, kila mwezi askari wanafanywa shifting kule. Road block iliyoshiba kweli kweli, kuna rocket launcher pale zimesimamishwa pale. Muendelee kuombea askari, wanafanya kazi kwenye mazingira magumu. Wamejenga vibanda tu kule, wanakaa kule, wanawasha moto usiku kama wanachunga ng'ombe, lakini wanawalinda Watanzania wanaopita kwenye barabara hizo ili wasafiri kwa amani. Kwa hiyo muendelee kutuombea kwenye mapori yale ya Kimisi, mapori ya Mlima wa Simba na mengine mengi, mapori yako kule makubwa sana. Lakini naamini kupitia kwenu na maombi yenu kutakuwa shwari kabisa. Mtu anayeahidi kuwa IGP alafu itokee varangati kule, hatari hiyo, mtaua mtu. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, nisichukue muda mwingi sana kwa sababu nimeongea, kwa sababu nimekaa muda wa miaka 3, ndio maana nimeongea mengi hayo. Viongozi wa dini, Father Kikudo pale naona ameondoka. Tulikutana kule Kagera juzi alipokuja kwenye jubilee ya miaka 50 ya Askofu Kilaine, nikawa na Father Kikudo pale, ameondoka pale, akawa ananiambia nimenawiri sana. Kama mzee huku ninanawiri baba kwa sababu ya maombi yako. Baba, muendelee kuniombea baba. Nikumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuishi na Watanzania wa mkoa wa Pwani vizuri. Kumshukuru Mheshimiwa Rais, Afande IGP kwa kuendelea kuniamini na kunipa mkoa mwingine wa Kagera. Wananchi wa mkoa wa Kagera waamini kwamba wako salama chini ya mkono wangu.
Ukizungumzia tena kama unavyosema haya maisha ni mzunguko, nilikotafuta UDCI nikaukosa, lakini huwezi jua siku moja
Binadamu lazima uangalie mbele. Binadamu lazima uangalie mbele.
ukasema unatamani kuwa IGP, unasema unataka wa IGP.
Natamani kuwa IGP. Najua IGP aliyepo hajafanya makosa, anafanya mazuri, lakini mimi nitafanya mazuri zaidi labda matarajio yangu tu ni hayo. Unajua binadamu lazima uaim target ya mbele.
Kwa ndoto kubwa.
Ndoto kubwa. Sasa huwezi kuwa una aim kwamba mimi nitaendelea kuwa kamanda. Mimi nitakuwa nafasi hizo, commissioner, IGP, ili baadaye nifanye makubwa ambayo nayafanya, ambayo umeyasikia hapa kwenye ukumbi. Naweza kuyafanya katika nchi sasa kwa faida ya Watanzania wengi kuliko Watanzania wa mkoa mmoja.
Na hapa Nimesikia kwenye risala zimetaja sifa nyingi, mambo makubwa umeyafanya Pwani. Labda kwa ufupi, mfano inatokea leo unakuwa IGP. Kwa ufupi sana, vipaumbele vyako ni vipi?
Haya niliyoyafanya mimi naamini kwamba siku Mheshimiwa Amiri Jeshi akitamani au akiniota vizuri anaweza kanipa wa IGP. Matamanio yake na matamanio yangu ni kuwa IGP, na mimi naendelea kumuomba tu, kama ataomba ataona nafaa, naye akaomba kwa Mungu akamuonyesha mimi, sio kwamba atakuwa amekosea sana, yuko sahihi tu, anapata mtu sahihi kwa wakati sahihi, anapata.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.